Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ashurafa. Amma ba'du, fasalamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku moja Imam Shafi alitoka, alienda zake sokoni, lakini nguo alizovaa ilikuwa ni nguo za kazi, yani kama katoka kondeni basi kavaa zile nguo zake za kazi sasa kondeni. Hajavaa zile nguo zake ambazo ni kawaida kuvaa wakati wa shughuli na minasaba mbalimbali. Amevaa nguo za kawaida tu za kufanyia kazi. Sasa kuna baadhi ya watu walivyomuona wakaanza kumdharau, wakasema, ah, shekhe gani huyo anavaa maguo haya machafuchafu na nini. Imam Shafi hakupendelea jambo lile. Kwa nini watu wanamdharau? Akatamka maneno yafuatayo, akasema: wali thiyabun law tuqasu wali thiyabun law tuba'u bifilsatin lakana alfilsu minhunna akbara wa fihinna nafsun law tuqasu biba'dhiha nufusul wara kanat ajalla wa a'zama wama dharra nasla as-sayfi ighlaqu ghimdihi idha kana ghaddan haythu wajjahtahu fasfara wa in takun al-ayyamu azrat bibizzati fakam min husamin fi ghilafi takassara. Tusimame kidogo katika kueleza mashairi haya. Imam Shafi anasema nyie mnadharau, lakini wali thiyabun, mimi nina nguo hizo, lau tubau bifilsatin, lau nguo hizo kama zitauzwa kwa filsa. Fils ni kiwango fulani cha pesa ambacho kilikuwa kikitumika wakati huo. Laiti nguo hizi zingeuzwa kwa thamani hiyo, basi lakana alfilsu minhunna akbara, basi bei yake ingekuwa ni ghali kweli kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu nguo zile zinavaliwa na mtu ghali kama Imam Shafi, mtu ambaye ana umuhimu mkubwa katika ulimwengu. Na hapa ndo kuna kaida tunasema kwamba athaubul ghali bisahibil ghali, yani nguo inapata ughali kutokana na yule mtu ambaye anavaa. Hata kama nyinyi mnaziona hizi nguo zimechanika, ni nguo za kawaida tu, lakini kwa vile nguo hizi zinavaliwa na mtu kama mimi, basi lazima zitakuwa ni ghali kabisa. Tunaona mifano katika jamii, nguo mtu atavaa haina mbele wala nyuma, ni nguo ambayo yani hujui kwamba hii ni nguo au tambara gani, lakini kwa vile nguo ile imevaliwa na mtu maarufu, labda kavaa Diamond au kavaa Rayvanny au kavaa msanii gani, basi utakuta vijana wanahamasika kuingia katika masoko kwa ajili ya kuzitafuta nguo zile. Utamkuta mtu kavaa nguo ya ajabu ajabu, lakini kwa kuwa nguo ile imevaliwa na Diamond, basi inakuwa ina thamani ya hali ya juu. Kwa sababu gani? Mtu aliyevaa katika jamii anaonekana ni mtu ambaye ni muhimu au ni mtu ambaye ana thamani. Na pia vile vile utakuta mtu amevaa nguo nzuri, lakini kutokana na mtu yule hana hadhi katika jamii, ile nguo yake inaonekana ni kitu cha kawaida tu. Sasa nguo inapata heshima kutokana na yule mtu ambaye ameivaa. Ndio maana kuna hikma moja anasema almakanu bilmakin, almakanu bilmakin, yani sehemu inapata utukufu kutokana na wale watu ambao wapo katika sehemu ile. Sehemu inapata utukufu kutokana na watu ambao wapo katika maeneo yale. Ofisi imepata heshima kwa sababu ya watu wanaoingia katika ofisi ile, katika eneo lile wanaingia watu wenye ilmu, watu ambao wana hadhi yao katika jamii. Laiti kwamba ofisi ile ile wangeingia walevi, watu wahuni wahuni, isingepata heshima. Imepata heshima kwa sababu wanaoingia katika eneo lile ni watu ambao wana heshima. Almakanu bilmakin. Na hichi ndo anachokusudia kukisema Alimamu Shafi. Nyinyi mnanidharau, lakini nguo hii kwa madhali imevaliwa na mimi, basi lazima itapata heshima kwa sababu imevaliwa na mtu mkubwa. Wali thiyabun law tuqasu law tuba'u bifilsatin lakana alfilsu minhunna akbara. Halafu akasema wafihinna nafsun, na ndani ya nguo hizo kuna nafsi, kuna mwili. Lau tuqasu bibadhiha, laiti mwili huu ungefanyiwa makisio na miili mingine, kanat ajalla wa a'zama, basi mwili huu ungepata cheo kikubwa sana. Wama dharra nasla saifi ighlaqu ghimdihi idha kana ghassan haythu wajjahtahu fara. Usishughulishwe na kuoza kwa ala. Hapa anapiga tashbihi Imam, anasema usije ukaona ala ile ya kutilia panga ukisu imeharibika, imeozaoza, kuna labda kile kisu hakipati. Hapana, inawezekana ala imeoza, lakini kisu kikawa kinafanya kazi vizuri. Hapa anamaanisha kusema kwamba ile nguo ni kama ala na ule mwili wake ni kama kile kisu ambacho kimo ndani ya ala.
Usije ukashughulika na nini? Na ala, kwa sababu angalia kile kisu, je, kinakata kikati? Kwa hiyo wama dharra nasla saifi ighlaqu ghimdihi idha kana ghassan haythu wajjahtahu fara. Alafu akamalizia kusema wa in takunil ayamu azrat bibizzati fakam min husamin fi ghilafi takassara, ikiwa haya masiku yangu leo au hii siku yangu ya leo imekuwa ni nuksi kwangu mimi kwa sababu tu ya kivazi changu, basi fakam min husamin fi ghilafi takassara, ni mapanga mangapi au ni visu vingapi ambavyo vimo katika ala nzuri, lakini havina maana yoyote. Alhusamu maana yake upanga, ndio maana Antara anasema katika kauli yake in kuntu fi adadi alabidi fahimmati fawqa thuraya au sima wasimaku alazali au ankarat fursanu absi nisbati fasinanu rumhi walhusamu yuqirru li. Kwa hiyo anataka kusema kwamba msishughulishwe na mavazi yangu, angalia kile kilichokuwemo katika moyo wangu. Kama ala inavyokuwa mbovu, msije mkaona kwamba na kisu kitakuwa kibovu. Kama ala inavyokuwa mbovu, msije mkaona na kisu kinakuwa kibovu. Ndio maana Abul Ala al-Ma'arri akasema katika shairi lake idha kana fi lubsi al-fata sharafun lahu fakam idha kana fi shuruf fi lubsi al-fata sharafun lahu famasayfu illa ghimduhu wal hamailu, ikiwa katika kivazi cha mtu ndio utukufu wake, basi ule upanga ule utakuwa hauna hadhi yoyote, hadhi itakuwa ni katika ala, kinachozingatiwa ni upanga. Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyoambia al-Imamu Shafi katika kufahamisha ufahamu wao. Kwa hiyo inshallah tukutane tena katika Al-Qasas wa Taraif, visa kama hivi vyenye kufunza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.